Naam, waligani fajetu wa Fety Media, matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Tunakutana hapa Fety Media. Kama uko poa, basi ni kuomba Mwenyezi Mungu apate kukusaidia upate kuwa sawa kabisa. Ehe, uwe mzima kabisa, uweze kuwa mdau wetu kindakindaki wa Fety Media, usipitwe na lolote lile, uzidi kuenjoy. Wacha nikumbushe tu burudani hii ambayo unapata hapa Fety Media, make sure una link up your friends, wanapata kujua what is Fety Media, wana enjoy kama ambavyo una enjoy wewe. Na wacha nikumbushe kusubscribe na kuturn on notification, sababu ni hatua muhimu sana sana sana. Ukitaka kuwa member of us, make sure una subscribe na kuturn on notification. Bila hivyo utakuwa unatangatanga juu kwa juu, ehe, kama mbuyu uliokosa nilio bana. Haya bwana, tuchene na hayo. Leo kuna habari kubwa ambayo imetufikia wana Fety Media, na sisi tukawa na si mbaya tukashare na ninyi wafuatiliaji wa Fety Media ambao mnatuweka mjini na mmeendelea kutuweka mjini, kwa sababu uwepo wako wewe ndio uwepo wetu sisi. Hakuna sisi bila ya wewe na hakuna wewe bila ya sisi. Unasemaje kwa upande huo kwamba hakuna wewe bila sisi na sisi bila wewe? Ni habari ambayo kidogo ina ukubwa wake na kubwa wake kutokana na ujio wake kidogo ulikuwa unaonekana this ngoma itakuja kuwa the best na nini na nini, lakini tumeona like people they are not serious, yani hawajafanya yale ambayo tulikuwa tunategemea katika ile nyimbo. So ni nyimbo ya bwana mdogo Marioo, lakini pia na Harmonize, Away. Ni ngoma ambayo ukisikiza ni ngoma fulani inahitaji utulivu wa hali ya juu, usikize upate kuelewa zile verse, mistari, yani sikiza kwa makini. Kwa upande wangu naona ni ngoma kali sana, lakini I don't know why people wamekuja na kuiattack kwa ukubwa kuliko hata kuipa nafasi, sababu ngoma bado hata wiki haina. Anyway, niko na mwenzangu hapa, tutakwenda kuidadavua kuhusiana na ujio wa ngoma yao hiyo ya Away, na ni ngoma ambayo kidogo imetulia naga ile makelele kelele, kuna oho oho na Marioo na saino yake badi. Anyway, Mlomo vipi?
Poa poa, vipi?
Misha tunasemaje?
Ah, Mungu anasaidia, tunaishi ndio.
I say. Bana, kwanza unazungumziaje muziki wa Bongo Flava sasa hivi ambapo upo?
Ah, mziki umekuwa mkubwa. Ya, wasanii wanazidi kufanya vizuri na mziki unazidi kuwa mkubwa zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu unaenda worldwide. Yeah.
Unadhani kuna ile piece ambayo watu walikuwa wanahitajia kuiona katika game?
Yeah, peace ipo saizi watu, kwa mfano kama kulikuwa kuna makundi, saizi makundi yameanza kuseparate. Tunaweza kuona Harmonize na Alikiba fresh, Harmonize na nani huyu wanamuita
Diamond.
na Rayvanny fresh, washapatana, ushaona. Yeah, peace ipo. Yeah, ukicheki wakina Marioo wanapiga collab na kina Harmonize, wanaenda huku kwa Harmonize kwa Alikiba. Kwa hiyo makundi fulani hivi yashavurugika. Yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wamekitarajia kutoka kwa Diamond na Marioo ni ngoma, kwa sababu tulikuwa tunaona kuna kipindi fulani ya Marioo alikuwa yuko karibu na Diamond na Fry wanaenda kwenye show hivi na vile pamoja, lakini still now hatujapata kuona. Au ndio ile kauli ya Baba Levo kwamba ukifanya ngoma na Diamond Platnumz inakuwa ni mnaweza mkarekodi sawa, sometimes inaweza kaisha au sometimes isiishe, ikaja kutoka hata miaka mingapi kombe. That's why kuna wasanii wengi ambao wanashindwa, wanakuwa wanakata tamaa ya kumapproach Diamond Platnumz kumfanya naye collab.
Yeah, hiyo ni mipango. Unajua mtu akishaona hii ngoma kali lazima izingatie, ushaona. Au pengine wanasemaga wasanii wale wakubwa wale wakifunikwa wanakuwa wachizi hiyo collab, wasanii wadogo ndo wanalalamikaga, yaani wanazikazia yani, ushaona. Kwa hiyo hatuwezi jua ni kitu gani ambacho kilitokea kati yao. Yeah.
Okay, all in all bwana, ni kuhusiana na ngoma ambayo imewashirikisha. Si mara ya kwanza kuona wakifanya collab. This is second time wanafanya collab, na ni collab ambayo iko vizuri. Ukikaa usikiliza kwa makini, ni ngoma ambayo ina hisia, ni ngoma ambayo ina ujumbe fulani fulani, na ukizingatia, ukiangalia ndugu yetu Harmonize alikuwa amenyang'anya tonge mdomoni, lakini tunaona sasa hivi karudishiwa tonge lake mdomoni. Lakini issue nzima ni kuhusiana na mapokezi ya ngoma hii. Watu walikuwa wametarajia mapokezi makubwa sana kwamba ngoma itakuwa maybe tunakupindua hata huko kwenye hizo chati za platform kama YouTube na wapi na wapi, lakini imeonekana kama iko very slow. Kwa upande wako unaonaje? Either ndo kama kawaida kwamba kuna ngoma fulani huwa zinakuja zinakuwa zinapoa, lakini mwisho wa siku ngoma zinakuwa ziko wote kwa baadaye.
Yeah, wale pale wameimba Wameimba Bongo Flava, hajataka kuimba amapiano, si makelele makelele mangoma fulani hivi. Wameimba ngoma ya utulivu kwa sababu ngoma ya kwanza ilipokelewa ilikuwa ya utulivu ile na naogopa. Yeah, kwa ndio maana ameamua arudie ya pili na imerudiwa, ni ngoma kali. Kusema kweli ngoma kali na wanatisha, ina maana wenyewe washajijua nikutana mimi na huyu tuimbe ngoma ya design gani, ushaona? Yeah.
Wewe ni kama ni ngoma ambayo imewapoteza kwa sababu watu walikuwa wametarajia, kwa sababu Marioo pamoja na ndugu yetu huyu ni watu ambao wakifanya mapiano inakuwa very very hot. Yaani wakifanya mapiano inakuwa iko moto kwa kila mmoja upande wao. So tulikuwa tumetarajia pengine kati ya wao wakikutana collab yao ikiwa mapiano itakuwa very big in and out.
Afu ujue wenyewe washajijua. Afu msanii anapokuwa anamshirikisha mtu anajua kabisa hii ngoma
Atafika
inamfaa fulani ya. Kwa hiyo huenda nani Marioo alikuwa asharekodi akaona hii ngoma hii mbona nikipiga na Harmonize kama zile, ushaona. Sio kwamba tu amekutana tu eti oh, sisi tunataka tutoe ngoma, hamna. Shangaa mtu ameingia studio karekodi, hii ngoma hii hakika huyu hapa itakuwa ngoma kubwa sana. Kwa hiyo mtu anaangalia, ya angalii tu akurupuki tu. Yeah.
Unadhani kipi ambacho kimekurupuka baadhi ya watu wanaizungumzia vibaya collab hiyo?
Kama kuna watu ambao wanazungumzia collab hiyo vibaya, mimi nashauri wasikilize kwa utulivu zaidi, kwa sababu nyimbo zingine zinahitaji utulivu. Hazihitaji pupa, ushaona. Mtu anaweza akasikiza tu kwa pupa, nyimbo mbaya, asikiza juu juu tu, ila mtu ukitulia, ukiwekeza akili katika kile kitu, lazima ujue kabisa hiki kitu ni kikubwa. Yeah.
Nadhani kwa nini baadhi ya watu walikuwa wanaona kama kuja kufanya collab tena Harmonize na ndugu yetu huyu Marioo itakuja kuwa ngumu. Nadhani shida, nadhani watu walikuwa wanaona ni nini kwamba hawa watu wawili hawa kuja kufanya collab tena, sidhani kama inaweza ikaja ku happen.
Labda kama masuala ya kimahusiano, unaweza kuona wakina Paulo walikuwa pamoja na Harmonize, labda watu ndo wakahisi hii inaweza ikaja ikawa ngumu, lakini watu ambao washaifanya kazi ya kwanza hususan wasanii kufanya ngoma ya 2, 3, 4 mpaka 10 ni inakuwa easy sana.
Yeah.
Kama Diamond anafanya na Jux, lakini amekuja apiga na Jux, yani inakuwa easy.
Lakini ukizungumzia Diamond na Jux wako na bond.
Sasa bond inakuja kutokana na vitu kama hivyo, kutokana na kazi kwamba wenyewe tangia zamani kwa vile.
Kwa sababu Jux hajawahi kuonekana yuko katika upande wa kina Harmonize, si kina Alikiba, yani yuko tu kama hayupo.
Mbona kwenye nani Alikiba alienda wakati anazindua. Ndio maana nasema kuna kufanya ngoma mtu mmoja kufanya naye ya pili inakuwa easy sana, tofauti na kuitafuta collab ya kwanza inakuwa kipengele, afu hususan ukishafanya ngoma afu hiyo ni kali, ushaona, inakuwa easy sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Wasanii wenyewe wanaangalia hii, huyu jamaa nikifanya naye lazima kuna kitu fulani napata hapo.
Okay, asante sana. Shukrani.